Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, atafuatana na Mheshimiwa Edward Kisao Ole Lekaita, Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niungane na waheshimiwa wabunge waliochangia jana, kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri wote wawili ambao wamewasilisha mpango wao. Lakini pia nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukupongeza wewe na kamati yako ya bajeti kwa kazi nzuri ya uchambuzi ambayo mmeifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda sitaweka utangulizi mrefu, lakini nitajikita kwenye hoja moja ambayo ninadhani ni muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu ili tuweze kupata ile picha kubwa ya Tanzania tunayoitaka katika kipindi cha miaka 5, miaka 15, miaka 25, miaka 50 kadiri ya malengo makubwa ya mpango wa maendeleo wa taifa wa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja katika vitu ambavyo vimejitokeza kwenye tathmini ya mwenendo wa uchumi wa taifa letu ni ukubwa wa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa na huduma. Changamoto hii umeionyesha kwanza mwenyekiti kwenye ripoti yako ukurasa wa 6, umeichambua vizuri sana, ninakupongeza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ameichambua na kuieleza vizuri sana kwenye hotuba yake ukurasa wa 20 kwamba moja katika changamoto ambazo zinatukwamisha sana ni hii nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa na huduma, ambayo kwa sehemu kubwa ndio imechangia hata kuadimika kwa dola, lakini pia imekwamisha ufanyaji biashara. Wafanyabiashara wengi wakubwa leo wanashindwa kuagiza bidhaa nje ya nchi kwa sababu hawana dola. Na hili ni tatizo kubwa sana kiuchumi na hatuwezi kulichukulia katika uzito mwepesi. Ni lazima tulichukulie katika uzito wake mkubwa. Ninakushukuru Mheshimiwa Waziri, Profesa wangu, Profesa Mkumbo, umelifafanua kwenye ukurasa wa 20 wa hotuba yako. Ukurasa wa 6 wa kamati unaeleza namna ukubwa wa tatizo hili. Inaeleza kwamba kati ya mwaka 2021 na 2022 nakisi imeongezeka kwa asilimia 54.8. Ni ongezeko kubwa sana. Kamati kwenye taarifa yake inaeleza sababu, Mheshimiwa Waziri hajazisema, lakini kamati imeeleza sababu za ukubwa wa nakisi hiyo ambayo ina madhara makubwa sana kiuchumi. Moja, nitazitaja zile sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, kwa sababu zingine zipo nje ya uwezo wetu, na mimi sipendi kushughulikia na mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Masuala ya vita ya Urusi na Ukraine hayatuhusu, hatuna uwezo nayo. Nitazungumza sababu ambazo kamati imezieleza, zile ambazo tuna uwezo nazo. Moja ni uagizaji wa bidhaa nyingi za ujenzi kutoka nje ya nchi. Hilo ninalijua, tunajenga SGR, tunajenga miradi mikubwa ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere. Hayo yamechangia kwa asilimia kubwa sana kuongeza ukubwa wa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa na huduma katika uchumi wa nchi yetu. Lakini ukiachana na hayo ambayo hatuna uwezo nao wa kuyakontrol kwa sababu tuna miradi hii mikubwa tunaijenga, tunazo bidhaa nyingi ambazo tunaziagiza toka nje ambazo zimechangia pia ukubwa wa nakisi hiyo. Moja, wamesema mbolea. Mbili, wamesema mafuta ya kula. Tatu, wamesema ngano. Nne, wamesema mbolea na petroli, mazao ya petroli. Kwa hiyo hayo kwa sehemu kubwa yamechangia ukubwa wa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa. Mapendekezo yaliyotolewa Mapendekezo haya yapo kwenye ukurasa huo huo wa 20 wa serikali. Wamesema suluhisho ambalo limependekezwa ni kwamba kupunguza nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa kwa kuongeza mauzo ya nje ya nchi. Yaani tumalize hilo tatizo kwa kuongeza mauzo nje ya nchi. It is very logical. Ni sahihi kabisa. Tuongeze mauzo ya bidhaa nje ya nchi ili tuka-attract dola ije, ili tupunguze hiyo nakisi na ikiwezekana kuiondoa kabisa. Hata hivyo, changamoto yangu ni mapendekezo ya aina ya bidhaa ambazo tunataka tuzipeleke nje. Mapendekezo matatu ninakubaliana nayo vizuri kabisa. Mheshimiwa Waziri ameeleza kuhusu madini, tunaweza kufanya vizuri tukauza madini sana nje ya nchi. Ameongea kuhusu mazao ya misitu, excellent, tuna uwezo nayo hayo mazao ya misitu tukauza nje, tumefanya vizuri. Lakini pia kwenye eneo la huduma ameeleza umuhimu wa kupanua huduma ya utalii. Excellent, tutafaulu sana kwenye eneo na tayari tupo vizuri, tunaongeza nguvu tu hapo. Tuna concentrate efforts zetu kwenye maeneo hayo matatu, tayari tupo vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo moja ambalo tunalisahau sana. Tunalisahau lakini lina manufaa makubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Leo walaji wakubwa wa nyama wapo Middle East, wapo Mashariki ya Kati. Na sisi tupo katikati ya Mashariki ya Kati na nchi za Brazil. Ni kichekesho sana kuliona taifa letu katika mwaka 2010, 2022 limesafirisha nyama tani 10,000 pekee, wakati Brazil wamesafirisha tani za nyama milioni 2.9. Tupo katikati, tupo karibu zaidi na soko kuliko Brazil. Nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Mipango kwenye vipaumbele, na mwenyewe umetuambia kupanga ni kuchagua. Hatuwezi kufanya kila kitu, hatuwezi kuwa jack of all trades. Lazima tuchague. Umechagua utalii, umechagua misitu, umechagua madini. Ninaomba uongeze nyama kwenye sekta hiyo. Na sababu zipo wazi. Kwanza, critical mass ambayo itapata faida kutokana na biashara hiyo. Tunao wafugaji wengi. Tunachohitaji kucoordinate ufugaji, tupate nyama tukatumia hilo soko. Kwa hiyo sekta, sehemu hiyo naomba iwe mchango wangu kwamba kwenye kupunguza nakisi ya urari wa biashara kwa kuongeza mauzo ya nje, tuongeze na biashara hiyo, tuwe na vitu walau vinne vinne vitoshe, kwa sababu tumevifanyia study, vinaweza kuchangia uchumi mkubwa wa nchi yetu. Lakini sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hajasema, naomba nimuongezee kwenye mkakati wa kupunguza hiyo nakisi. Ameongelea zaidi kwenye kuongeza mauzo ya nje. Na nimesema kwenye hoja ya kamati imeeleza vizuri sana, changamoto ni mauzo yetu ya nje madogo, lakini pia tunaagiza bidhaa nyingi sana toka nje ya nchi unnecessarily. Unnecessarily. Tunalazimika tutoe dola yetu ya ndani tuipeleke nje tukanunue vitu ambavyo tuna uwezo navyo. Tuna uwezo wa kuzalisha mafuta ya kula wa Tanzania. Leo tunaagiza
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mhagama, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu, tafadhali.
Kingu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa kaka yangu anayechangia hoja very scientific, Daktari Mhagama, kwamba nakisi iliyotajwa katika ripoti hii kwa mkoa wa Singida peke yake, kwa juhudi zilizofanywa na serikali ya rais huyu huyu chini ya Wizara ya Kilimo inayoongozwa na Bashe, uzalishaji wa mafuta, mbegu za mafuta na ukamuaji wa mafuta umepanda kwa kiwango ambacho umesababisha sasa hivi bei ya mafuta imeshuka sana. Kwa hiyo ninampa taarifa msemaji kwamba moja ya bidhaa zilizotajwa zinazotoa fedha nyingi za kigeni ni uagizaji wa mafuta, na nchi mwaka huu imejitosheleza sana na uzalishaji wa mafuta. Nampa taarifa msemaji kwamba achukue na hilo kuiambia serikali hii sikivu kwamba habari ya kuagiza mafuta tunaweza tukaadjust policy zetu katikati kulingana na uzalishaji mkubwa uliofanikiwa kutokana na juhudi kubwa za Wizara ya Kilimo.
Asante sana Mheshimiwa Mheshimiwa Mhagama, taarifa hiyo unaipokea?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nipokee kwa mikono miwili taarifa ya Comrade Kingu Mwamba na main campaigner wa ushindi wa Mheshimiwa Spika, nampongeza na namshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio hoja yangu. Kwa sababu ya muda nimuombe waziri kwenye hoja namba 6 kwenye ukurasa wale wa 20 ameweka hoja namba 6 ambayo inahusu kuongeza mauzo ya nje. Naomba aongeze hoja namba 7 kupunguza ununuzi wa bidhaa ambazo tunaweza kuzizalisha ndani ya nchi. Na nina takwimu lakini kwa sababu ya muda naomba nizitaje tu. Mbolea mpaka mwaka jana, Mheshimiwa Bashe nampongeza sana, 12% ya mbolea tuliyotumia nchini tumezalisha ndani ya nchi hii. Asilimia inayobaki kama tani 617,000 zinaagizwa bado nje. Mheshimiwa Bashe, umeshaweza kwa 15%, unaweza kwa 80%. We can make it. Lakini eneo la pili, petroli. Wizara ya Nishati mmepambana sana, mna masuala ya gesi na kadhalika. Tupunguze uagizaji wa petroli, tutumie bidhaa zetu za ndani zinazoweza kusolve hizo, ni alternative products. Lakini kwenye mafuta ya kula inatudhalilisha Watanzania kuona kwamba mpaka leo 60% ya mafuta tunayokula nchini tunaagiza toka nje. What a shame! Hii kwa Tanzania hatustahili, hatustahili hilo. Mheshimiwa Bashe, umepambana kwenye eneo hilo. Waziri wa mipango, waziri wa fedha, ongezeni nguvu kwenye sekta hiyo, tuimalize na tuweze kutatua tatizo hilo. Tuna eneo la ngano limefafanuliwa vizuri. Hayo ni mazao ambayo unapozidi kuyaagiza nje unawanyima Watanzania fursa ya masoko, unanyima Watanzania fursa ya kukua, afu unaendelea kuendeleza uchumi wa nje wakati tuna nakisi kubwa ya fedha za kigeni. Kwa hiyo tuna eneo la sukari na mengine.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, sehemu ya mchango wangu nitaiandika na nitaiwakilisha serikalini. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Joseph.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.